Mama, mimi nafikiri siko tayari kwa sababu ya maisha. Maisha yangu bado magumu sana. Utanilazimishaje swala la kuoa? Sasa hivi mimi siko tayari kuoa. Kuna mmoja nimemwona kule ameoa, lakini ndoa yake imemshinda. Utaniambiaje mimi nioe sasa hivi?
Mimi mama yako nimeshakwambia uoe. Kwa hiyo unanikana mimi mama yako?
Hapana mama, muda bado, muda ukifika mimi nitaoa tu. Eh?
Mbona yule mtoto ana tabia nzuri sana. Wewe unaenda kufananisha na mtu mwingine. Mimi nimekwambia we kama mwanangu uoe, umeshakuwa mtu mzima.
Mama, nikwambie kitu, maamuzi ya kuwa nayo mimi. Na mimi kamwe siwezi kufikiria swala la kuoa sasa hivi. Mimi ni msanii mama. Wanawake wapo wengi wazuri. Utanilazimishaje nioe mwanamke ambaye sijampenda ndani ya moyo wangu?
Kwa hiyo ukiwa msanii huwezi ukaoa.
Eh? Mama, mimi kuoa nitaoa, lakini naomba unipe muda. Umeona? Wanawake wako wengi, lakini sasa utanilazimishaje mimi kuoa muda huu? Mimi siko tayari kuoa. Eh? Mbona nyie enzi zenu mama mkulazimishwa? Ni nyie tu mlikuwepo mna nani? Enzi zenu mlikuwepo mnaambiwa uoe mwanamke huyu, lakini sio wakati huu. Wakati huu mimi nina maamuzi.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Wewe ni mwanangu, kama umekaa tumboni mwangu miezi 9, leo unanikana mi mama yako, sitaki kuoa. Sawa.
Sikiliza mama, sijakukana, lakini tambua kwamba mimi nina maamuzi yangu na siwezi kuoa muda huu. Mi bado kijana mdogo natafuta maisha. Haya, mwanamke huyo nimemoa leo, nitamlisha nini? Hebu angalia maisha yangu alivyo, navaa ndala mama, maisha magumu, nitaishije? Eh.
Sasa mimi mama yako nimeolewa na babako, babako ana maisha mazuri.
Mama, mimi sielewi, lakini mimi ninachokwambia bwana, mimi siko tayari kuoa sasa hivi. Naomba unipe muda. Wewe ndio umempenda yule, sawa, ni unamfurahia, lakini mwanamke uficha makucha.
Nimeshakwambia utaoa. Kama unanikana basi mimi sio mama yako tena kuanzia leo.
Sawa, kwa kuwa umesema hivyo, mimi sina shaka, lakini bwana, mimi majukumu mimi yatanishinda mama. Uwezo mimi wa kuoa mimi sina. Majukumu haya mimi nayakataa majukumu sasa hivi. Niache nifanye kazi, baadaye maisha mambo yakiwa mazuri nitaoa mama. Ya nini unifuatilie fuatilie kuhusu masuala ya kuoa?
Mimi nimeshakwambia, nimeshakuwa mtu mzima, mimi nataka ujukuu.
Sawa, mimi nimefikiria, lakini sasa naona mama nani anakuja hapo, labda atakushauri yeye mwenyewe.
Kamo. Mama yako mwenyewe huwezi kusikia hayo maneno anayosema. Wewe unafikiri unavyomfanyia mama yako huyu na mimi ndio nitafurahia?
Karibu dada, bora ukae.
Ah, hata usiniambie karibu mwenzangu, sinasikia jinsi mnavyozozana mwanao kama mnazozana na mke mwenzako. Hivi mtoto amelogwa amefanywaje?
Kwani watoto yani ana makundi mabaya.
Jamaa limeshakuwa linataka mpaka liota nani? Anataka mpaka ote ndevu ndio aoe.
Sikiliza dadangu, mimi nimeshakuwa mtu mzima, alafu mtoto wa jukuu mimi sina, eh? Ndio maana namwambia aoe. Mtoto kang'ang'ania, mimi msanii, mimi siwezi kuua.
Tena mtafutie msichana unayopenda, haswa msichana unayependa wewe, sio kwamba apende yeye sijui nini sijui mimi mama, huwezi kunishauri, huwezi kufanyaje, mtoto atakupanda kichwani.
Hawezi kunipanda kichwani.
Ah,
Mimi nimeshamwambia na nimemwambiaje, kama hautaoa mimi sio mama yako. Mtoto gani hata kusikiliza asikiliziki eh? Jamani,
mpaka mimi nimebaki na shangaa. Mimi nakuja kule nikasema, he, huyu anazozana na jirani na nani? Kumbe ni mwanao. Ah, shoga.
mwanangu mwenyewe ndugu yangu eh.
Hata lenye limenileta nalishindwa, ngoja kwanza niende, nitakuja baadaye. Ngoja niende, nitakuja baadaye, maana huyu mtoto atanitia hata nuksi huko nakwenda, nishindwa hata kufanikiwa mwenzangu.
Karibu dadangu. Amna. Karibu bwana, ataoa tu yule.
Kwa heri bwana.
Jamani, maisha gani haya? Mwanangu mwenyewe ni mmoja tu eh, kama ndoto yangu. Leo namwambia aoe mimi nipate mjukuu, mwanangu hataki, anasema yeti yeye ni msanii hawezi kuoa sasa hivi. Jamani, mimi namwachia Mungu na lazima.